Inatosha tu.
Kaa hapa, usijali.
Hamna, inatosha bwana.
Kaa hapa bana, nyanyuka. Mbona hivyo unakuwa kama mtoto?
Hamna, usijali, hapa inatosha tu.
Kaa hapa hapa. Njoo tukae hapa. Sogea hapa niulize, shida iko wapi?
Again, nipo hapa na dada.
Happy.
Nipo na ya dada Chichi, najua mnamjua.
Chichi.
So dada Happy, leo tulikuwa tunataka tupime loyalty ya mpenzi wa Happy, si ndio? Mpenzi wako anaitwa nani?
Idris.
Anaitwa Idris. So dada Happy anataka kujua kama mpenzi wake Idris yupo real au yupo fake. Tulipata namba ya Idris one week ago, alitupa Happy mwenyewe. Nikamkabidhi huyu binti. Huyu binti ni machachari, sawa? Akamtengeneza Idris, sawa, kwamba kuna business anataka azungumze naye. Idris akasema yuko very busy. Umeelewa? Yaani alikuwa hataki Idris, anasema yuko very busy, lakini kumletea masuala ya business Idris akakubali. Akamwambia naomba tukae dina tuzungumze hiyo business. Kwa jioni, sasa hivi tunavyoongea ni saa 1 inaelekea saa 2. Wow, that's it. Wewe umeongea na Idris mara ya mwisho saa ngapi?
Saa 1.
Saa 1. Yani mpigie sasa. Sasa tunachotaka kwa sababu ashaongea naye, anamtengeneza aje. Na ya eka loud.
Niweke loud.
Cha ajabu ni kwamba Idris hatopelekwa hiyo dina ambayo yeye alikuwa anategemea. Ataletwa nyumbani kwa huyu. Okay, wait kwanza, usimpigie kwanza, usimpigie kwanza. Nataka nijue vitu vidogo kuhusu Idris. Sawa, kata.
Nikate?
Kwa nini wewe hapo unataka Idris apimwe loyalty yake?
Nowadays nimekuwa simuelewi kusema kweli. Simuelewi. Afu ukizingatia kwamba mimi nimesha fall in love kwake. Nampenda nampenda mpaka basi. Yaani ule wivu umepindukia, sijui ndo wivu, sijajua lakini
Vipi akiingia kingi?
Akiingia kingi leo kwa sababu huyu binti unajua.
Itakuwaje?
sijui, lakini mimi ninachotaka tu nimpime nijue kwamba ananipenda kweli au ananifanya mapicha picha.
Okay.
Hivyo.
Sikia, waambie wale wapunguze sauti kidogo kule Chichi. Mbona wapunguze sauti kidogo kule. Kwa hiyo nataka kujua tu. Au sio?
Nataka
Wewe inakuwaje upande wako?
Mi shega.
Oh, uko tayari kikazi kazi.
Aha. Akikubali fresh.
Umesikia? So what's up right now, tunachotakiwa tukifanya ni kumpigia simu Idris, alafu then wakati anapigiwa simu tuandae mazingira ya ndani atakapofikia. Mpigie simu tujue yuko wapi na how it is going. Nachotaka nikwambie, kama hujasubscribe mpaka sasa hivi on my channel, make sure una subscribe kwa sababu that's the only thing you can do baada ya kuangalia hii video. Ni hicho tu unachoweza kukifanya. Kwa my dear, mpo na Idris kwa muda gani?
tuna kama miezi 4 hivi, kama sio 5.
Miezi 4 kama 5 hivi. Ya penzi la moto lakini umuelewi.
Ndio hivyo, si ndo wivu tu.
Ita sogea sogea msikie.
Hello?
Hello?
Yes. Mambo?
Poa, umefika wapi?
Safi vipi?
Umefika wapi?
Ah, bado sijatoka bado, ndo nilikuwa nakusubiria hapo unipe location nifikie sehemu gani na request sehemu gani?
Mkate kwanza.
Ah?
Sikiliza sasa. Mwambie nakutumia.
Nakutumia location, nakutumia.
Ah, okay. Sawa.
Aya, poa.
Haya, mtumie hiyo location chap. So direct analetwa hapa. So sisi tutasubiri mpaka afike hii jioni ya saa 2 hivi saa ngapi. Mtumie location leo. So let's go ndani. Sawa, twendeni ndani guys.
Haina shida. Mwenye mgeni.
Mdada karibu humu ndani ndo ambapo utajua kama mpenzi wako yupo loyal au hayupo loyal. Safi kabisa.
Karibu mwana.
My dear, mimi the only way ambayo naweza nikakusaidia sasa, kwa sababu jamani, kwanza hapa tupo like 40 minutes tushakaa mpaka sasa hivi hapa tunamsubiria mshikaji. So atakuwa very close na hapa. Njoo hapa kwanza. Njoo hapa, njoo hapa, njoo hapa.
Najaribu kuingia huku chini.
Nataka tu watu wamwangalie vizuri. Maana kule kulikuwa hakuna taa kule nje. Jamani, huyu binti tunataka ajue mpenzi wake Idris, si ndio? Yupo real au yupo fake. Sawa. Njia pekee ambayo mimi na wewe tutajificha huku. Sawa, tutaingia chini ya hichi kitanda. Usicheke, sawa. Idris atakuja na huyu kwa sababu yeye huyu ndo kamleta target aje. Atakuja na huyu, maana yake na wewe kuwa creative, sio anakuja anakaa kwenye kochi.
Kwa nimvute kitandani.
Hakikisha anakaa humu mitaa hii.
Nimpe unaniruhusu nimpe mahaba?
Sasa si ndio hivyo yani aingie kingi au sio?
Tunataka kujua kama anaweza kakaza.
Ya, nataka nifahamu yani.
Kwa unaruhusu nimshike mchumba wako hivi?
Yeah.
Mi si nitakuwa sioni hata.
Utaona video.
Haina shida.
Ataona video reality. So kinachofuata saizi hapa. Hapa chini kwanza pako sawa. Ya chini pako sawa.
Pako sawa.
So tutaingia huko sawa. Umenielewa? Kwa sasa hivi kaa hapa wakati tunaendelea kumsubiria. Tufanye mimi na tufanye setup ya hii simu ijifiche sehemu ambayo hatutokuwa distracted nayo. Sawa? Ijifiche kwenye engo.
Jifiche pale.
Tufiche vitaa ile kwenye picha pale.
Pale kwenye ile picha.
Sawa?
Kwa sababu akiingia hawezi kuona. Nitamzubaisha, hawezi kuangalia juu.
Hawezi kuona kule. Hawezi. Sawa. Oya, ndani joto.
Sikiliza milio. Fine, sio hapo mbona mwashi?
Ah, feni litapiga kelele bwana. Mic inakuwa inashindwa kunaa. Nishikie hii.
Ko mpoladhi mimi niumie.
Unaumia na nini sasa?
Teseke.
Mapenzi joto.
Naja. Ah. Niletee mambo yao.
Ili koti langu hili nitalilalia huku chini, nitaliegamia au nitakuliegamia. Sawa.
Sasa kwenye kutoka unatokaje na hiyo singlet yako?
Hivyo hivyo kibabe.
Wewe mwili wenyewe unavaa dude hilo.
Sikiliza bwana. Sasa mimi huko joto, wewe huko chini unaingiaje na hili dudu?
Dakika 3 tu kumshawishi mtu jamani.
Ah, hili joto bwana huko. Yaani wewe sasa huko mimi naenda kufanya mapenzi.
Ushasema mapenzi joto ingia. Mtaka cha uvunguni, sharti ainame.
Ah, hiyo na michezo. Sikiliza. Sikia. Ah, oya nikikaa nalo ili huko nitakufa.
Serious, kwa sababu gani unavotoka hivyo unatoka na hicho kidude cha.
Kwa hiyo mimi nikitoka na singlet nitaonekana nimekuja kiugomvi eti.
Toka hivyo hivyo kama ulivyokuwa.
Afu baadaye ungekuwa umevaa t-shirt basi. Mwambie hata Tuesday akupe t-shirt yake. Ukitoka chini unyama.
Ah. Basi sawa, nitavaa kwa
Bora hivyo kutoka mnyamwezi nini yani.
Sawa, mpigie basi, mbona afiki naye? Anataka kama anakuchomesha mahindi amekuleta location huko alafu haji, mchukue.
Kwa afike mpaka hapo nje alafu ile.
Sawa, sio anakuchomesha mahindi alafu haji. Sawa.
Anaitwa nani? Idris.
Njoo tufanye setup ya kamera jamani, wakati tunaendelea kuangalia.
Nampigia hapa jamani.
Sawa, mpigie.
Kwa hiyo sasa hapo inabidi msikie huko au?
Fanya hivyo.
Hii ya leo mbona haiko serious?
Atakavyokuja sisi tutarudi, kata hapo. Yo, what's up guys? Jamaa. Mfikia wapi mpaka sasa hivi tujue bwana.
Hello madam.
Idris.
Eh.
Umefika wapi?
Mimi nishafika hapa wangu na kutafuta na kuona simu yako haipatikani unatumika.
Ah, nilikuwa busy kidogo, kuna watu nilikuwa naongea nao. Sawa, nakufuata hapo nje.
Haya sawa.
Mbona kama una kitete? Eti usigure bwana. Sikiliza.
Yani naona kabisa kama ndo yani mawazo yangu yani kama
Ndo anachiti. Hamna bwana, achiti ndo tuna eti anaona kama ndo anachiti, achiti.
Kwa cancel. Tuachane naye.
hapana, tuendelee tu nijue ukweli yani.
Ah, lazima tujue. Yaani we tuhangaike mpaka usiku huu saizi.
Jificheni jamani.
Haya sawa.
Aje nimfuate.
Ingia. Subiri kwanza tuingie basi. Mkiwahi kufika mkatukuta ingia hapo. Jamani, sisi ndo tunaingia chini hapa ya uvungu kwa ajili jamaa. Ukija na jamaa, sawa huyu dada.
Huyu mbona anaonekana kama kipanya panya?
Jamaa, ukija na jamaa asikae kwenye kiti basi.
Ataona.
Jaza jaza miti, mito, akae hapa kitandani. Jamani, kama ipasavyo mimi naiacha mic eneo hili hapa. Sawa, eneo hili hapa nimeiacha mic hapa.
Hataiona?
Bwana, hapo hata hapa hataiona. Sawa. Nimeacha mic hapo, naingia chimbo, nailia. Rudi nyuma tena, jifiche. Jamani, we are gone. Si hapa tunatulia tu, tunasikilizia kinachoendelea, sawa. Namba moja.
Karibu. Pita tu. Ingia.
Odi mpaka ndani.
Mbona unaogopa sasa?
Hamna.
Karibu.
Asante.
Kaa tu hapa.
Hapa inatosha tu.
Kaa hapa, usijali.
Hamna, hapa inatosha bwana.
Kaa hapa bana, nyanyuka. Mbona hivyo unakuwa kama mtoto?
Hamna, usijali, hapa inatosha tu.
Kaa hapa hapa. Njoo tukae hapa. Mbona unakuwa muoga sasa?
Hamna, usijali.
Unaogopa nini?
Hamna, siogopi lakini kidogo inabidi.
Inabidi ni sasa mimi mwenyewe nimekuruhusu kaa hapa. Unang'ang'ania hapa. Kama nimeweka jini pale.
Hamna, sio kaja jini pale.
He, ujui sasa hivi watu mambo mengi. Mzima.
Mimi mzima tu sijui wewe.
Haujapotea.
Ah, sijapotea. Sasa unapoteaje mjini hapa kati maendeleo kibao.
Sijapotea.
Watu mbona wanapotea sana tu.
Juu unapotea.
Kumbe.
Vipi lakini?
Safi.
Sawa. Nimekuja sasa kupata wao niambia kuna issue ya kazi, niambia kondo kuja tujue kazi gani hiyo.
Hata uulizi basi hata naendeleaje, yani moja kwa moja kwenye kazi. Sasa mpaka nakuita hapa jamani.
Si tumeongea lakini.
Si ni uhakika?
Ah, basi nisamehe. Unaendeleaje madam?
Niulize taratibu.
Nacheka. Haya boss.
Sogea hapa.
Ah, tunaongea madam.
Sogea hapa niulize, shida iko wapi?
Hapa hapa tunaongea tu mara usijali.
Sogea hapa.
Kwa nini hapa niseme?
Utanikwaza, sogea hapa.
Haya sawa.
Sasa kwanza niulize.
Unaendeleaje?
Niko poa. Huku unanishika.
Shika tena. Haya, unaendeleaje?
Sasa nishike.
Sasa mbona nikushike madam?
Nishike.
Nikushike.
Unaogopa nini? Kwani wewe ni mtoto?
Sio mtoto lakini wewe madam inabidi kidogo tukuheshimu. Yaani inabidi
Sasa ngoja nikwambie. Hapa upo kwangu.
ndio.
Sawa. Hayo maswala sio ya madam, madam. Sitaki kuyasikia. Hapo upo kwangu. Madam huko sio hapa. Ni nini?
Sawa. Hamna.
Mbona kama una sweat? Nikufute hata kajasho.
Hamna. Basi stress nipate jasho sijali.
Mbona unaonekana ni kama ujiamini?
Niambie madam. Hamna. Najiamini. Najiamini.
Mbona mkono sasa? Mimi napenda kushika.
Unapenda kunishika?
Nimependa kukushika.
Sasa inakuwa sio vizuri madam.
Kwa nini sasa? Kwani ni dhambi? Basi nishike wewe kama kwako sio vizuri.
Sio dhambi, sio dhambi.
Basi niache niendelee kushika. Shida iko wapi? Au unaogopa una mahusiano?
Haya sawa. Mimi na mtu wangu madam. Kuna maana kidogo nakuwa lazima kidogo nikuheshimu.
Kwani anaona hapa? Si ndio maana nakushika? Au nimekushika mbele yake?
Hawezi kuona lakini lazima lazima lazima.
Sasa basi ndio maana nimekushika, nimejisikia kukushika.
Lakini mimi nakuheshimu.
Mimi pia nakuheshimu.
Sasa kidogo kishikana hivi nakupa kidogo.
Basi sawa, kama hutaki nikushike mkono basi naomba hata nikushike hapa.
Huku tena. Bora nishike mkono tu haya.
Nimegairi. Si hutaki mkono umenikatalia, bora hapa.
Ah, ulisema nikushike mkono sasa. Mkono nishike.
Sasa mbona unasogea huko?
Hamna.
Utanikwaza. Sogea hapa. Kaa vile vile. Si tunaongea ndio masuala ya kazi yanaendelea kama kawaida.
Inabidi tuongee masuala ya kazi.
Sawa, haina shida. Lakini sasa kazi si kuna kuwaga na vitu vingine vya kulipana, hakuna kitu cha bure.
Vitu vingine. Vitu vya kweli, vitu vya kweli havipo. Kosa unataka kulipa shilingi ngapi madam?
Mimi sitaki kulipwa. Mimi na vitu vyangu tu mwenyewe ambavyo nahitaji kutoka kwako. Unajua wewe ni mtu mzima na mimi pia ni mtu mzima. Japo sio sana, lakini hivyo nimekuzidi kimaendeleo. Ndio maana umenitafuta.
Kweli.
Sawa? Ehe.
Ndio.
Kwa kuna baadhi ya vitu inabidi ujiongeze kama mtoto wa kiume. Mimi najua wewe mjanja. Sasa kwa nini uanze kuuliza uliza? Kwani huyu mwanamke wako ulikuwa naye ulitongozea?
Hamna, mwanamke wangu ni yani sijui nikwambieje. Mwanamke wangu namheshimu.
Kwani mimi nimekuambia usimheshimu?
Kwani ya hujaniambia?
Taratibu basi, ongea taratibu.
Ndio.
Kwani nini?
Kwani madam, naomba nikuulize kitu.
Mbona kama una kifua nikupe maji?
Hapana.
Sawa, tulia.
Hapo umeenda kwa ajili ya kutafuta kazi, ya kuomba kazi.
Kazi, kazi. Kazi umepata, shida ni nini?
Sawa. Kazi nimepata. Sasa bado sijajua kazi ni kazi gani kwa sababu tuliongea ukasema niliomba kazi.
Kumbe wewe uliomba nini? Sasa kumbe shida ni nini? Shida iko kazi. Hata hii pia kazi iliyokuwepo hapa. Kwani ona.
Kwani hapa kuna kazi gani hapa?
Nisikilize basi kwanza. Huyo sijui hata nisemaje. Kwa hiyo sikiliza. Umegoma kabisa mimi nisikushike, nisikufanyie chochote.
Kwani hizi kazi ni
Mimi nimejisikia kukushika, basi nishike wewe.
Haya sawa.
Sawa, haya nimeshakushika.
Usinishike hivyo, nishike vizuri. Mbona unashindwa kujiongeza mtoto wa kiume? Yaani ni mgumu kiasi cha kama ufanyaje?
Kufanya nini tena kwani?
Sawa, tufanye hivi. Mimi nina surprise yako.
Surprise gani? Ni ya kazi.
Mbona haraka? He, inaweza ikawa pia ya kazi. Lakini nimekwambia nina surprise yako. Kwa hiyo, kama uko tayari mimi nikuonyeshe. Ufumbe macho.
Kwa hiyo surprise mpaka nifumbe macho.
He, sasa wanataka kuona mimi ninapoitoa.
Ya surprise. Awe kama unanipa si unanipa tu yani msumba.
Mimi nataka ufumbe macho au nikazime taa.
Kufumba taa uzime taa.
Ndio chagua kimoja wapo. Aidha ufumbe macho au nizime taa. Basi sawa, bora nikazime taa. Sawa.
Au usizime taa. Sababu siwezi kuamini ukazima taa. Alafu bora nifumbe macho.
Sasa mbona unafumba hivyo? Hapo ufumbe macho au nizime taa. Na kama hutaki, kazi huna. Unakosa kazi.
Kwa hiyo
Sikiliza basi, usiwe mshamba mshamba. Naomba nikae hapa. Mimi napenda kukusogelea. Mbona hivyo? Mbona nikimbie?
ama sikimbie, sipo hapa, kwa nini nikimbie?
Sogea hapo ulikotoka. Kwa nini mimi nimetoka kule nimekusogelea hapa? Hivi uko serious na kazi? Kweli unataka kabisa?
Kwa hiyo nataka kazi maana nataka kazi lakini
Sasa kwa nini kila ninachokifanya mimi?
sasa sio kila kitu unachokifanya ni cha ku
Sawa. Fanya hivi. Uko tayari kukupa hiyo surprise yangu hapo?
surprise ni tayari lakini sasa usizime taa wala.
Sawa. Ndio chagua kimoja kati ya nikazime taa au ufumbe macho yako.
Sasa kwani nikifumba macho si nitaiona tu.
Lakini sasa sitaki uone inakotokea.
Sasa si ndio vile vile kwa nini hata kufumba macho sababu kufumba macho.
Sitaki uone ninapoitoa. Sitaki uone. Kwa nini mbishi? Basi kama hutaki kazi basi.
Okay. Okay, sawa. Basi nitafumba macho. Sawa. Nitafumba macho. Nataki nitafumba macho lakini taa usizime.
Kweli.
Nitafumba macho.
Mimi naomba nikazime taa.
Taa usizime. Si umenipa option mbili.
Sawa.
Basi. Sawa.
Hebu weka basi hata hapa miguu. Pandisha hapa juu.
Sasa surprise gani mpaka basi mguu kitandani jamani?
Kwani mbona hujiamini? Pandisha hapo.
Okay.
Haya, surprise yako hiyo hapo.
Bwana mpenzi wako yupo loyo. Serious.
Hebu ngoja kwanza, ngoja.
Idris,
Inakuwaje mwanangu?
Msubiri kwanza, mbona kama sielewi.
Uelewi nini? Umepenya kwenye mtego.
Sikiliza nikupe maelekezo, sawa?
Ndo nini? Mbona sielewi?
Huyu mpenzi wako, si ndio? Huyu mpenzi wako ndio huyu.
Ndio.
Yeah, sasa huyu hapa alikuwa anataka kupima kama wewe upo loyo. Sawa.
Akanituma mimi.
Akamtuma huyu, umeelewa? Kwa yeye ndo aka.
Kwa mimi uniamini?
nakuamini baby, lakini unajua nini? Nikwambie kitu.
Ngoja kwanza, subiri kwanza. Mimi sijapenda ulichokifanya.
Sijui ni wivu tu, sijui tu nimekuaje tu, lakini nitaka tu kuprove kama unanipenda.
Ngoja. Kwa sasa ungefanya kitu kingine hapa ingekuwaje?
Idris.
Subiri kwanza, unajua mimi nakuheshimu sana.
Tatizo wewe simu yako uko unaninyima, ona kama vile unachelewa kurudi, unachelewa kurudi.
Si kwa si ndo mahusiano hii, ndo mahusiano hii. Si
Sasa mimi ningefanyaje Idris? Nakupenda.
hebu ngoja kwanza.
Jamani, sikiliza mwanangu. What's we proud of you ni kwamba mwanangu umekaza. Sawa. We proud of you that about that.
Ananipenda.
Sawa. That's it. Usimind, yani usimind sana wala nini.
Mimi nipige na makofi.
Sawa. Ni vitu vya kawaida.
Sasa ndo vitu gani kama unafanyia leo?
Ni challenge za kawaida. Si unaona kama hivyo amejua mwenyewe. Kwa sababu yeye alikuwa hakuamini.
Mi nataka kujua kote anakazaga hivi?
Yeah.
Au leo tu.
Kwa ndo maana unafanya mpango kama huu hivi.
Sasa ningefanya nini sasa Idris?
Sasa kama ingetokea mambo mengine hapa, ingetokea mambo mengine hapa, si ndo tunaibishana hapa.
Ndo angejua wewe una michezo. So what's up guys? I'm sorry, kaeni hapa hapo tusubiri. What's up guys? What you have to do to us? Just subscribe on our channel. Idris leo katuheshimisha wanaume. Idris katuheshimisha wanaume. Just subscribe for us.